Watu wanasema kwamba ni muda mrefu hawajakuona kama miezi 3 au 4 baada. Niambie kuelekea pambano hili namna ambavyo umejipanga.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ndio kila kitu. Napenda kumshukuru mpaka leo tunaonana na ndiyo jicho habari. Kwa hiyo Mungu ndio anapenda tuonane. Napenda kumshukuru kocha wangu Edward Manueli, napenda kumshukuru kocha wangu Sabuni. Tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi tulipo tunaelekea kwenye mechi. Napenda kushukuru vile vile tasnia yote wa Manzese, wadau wangu wa Manzese, wazazi wangu wa Manzese, familia yote ya Manzese. Napenda kuwashukuru na tumejiandaa na tumejipanga kuelekea mwezi wa 9, na kwa sababu promoter vile namshukuru vile vile kwa sababu mpaka milioni hili, kwa hiyo ameona umuhimu wa Pialali kuelekea ile fight. Kwa hiyo mimi ninachosema tu Watanzania, tunaelekea mwezi wa 9 kwenye fight. Safari hii tumejipanga kwa kutosha, ni muda mwingi wa kujiandaa, kwa sababu haina sababu ya ukipigwa useme nimepigwa kwa sababu sijajiandaa. Kwa hiyo muda mwingi utafanya mazoezi unavyotaka. Kwa hiyo nafikiri ipo vizuri mwezi wa 9, na ni mbali lakini sio mbali sana, kwa sababu hapo nafikiri kuna muda kidogo, sio mwezi sana, miezi kadhaa. Kwa hiyo nasema tu tumuombe Allah atufikishe salama, tuwe na afya njema, Mfaume awe na afya njema, Pialali awe na afya njema, tufike tarehe. Na mashabiki wangu, naomba Mwenyezi Mungu na Watanzania, kama mtu ana afya yake kidogo na mgogoro, basi naomba Mungu aiweke sawa, alione pambano letu mimi na Mfaume mwezi wa 9, tuone ubishi wakati.
Kwa vizuri wanangu. Bwana Mfaume, kwanza tuambie pambano ambalo watu wamekuwa kuona imeisha kwa muda mrefu, lakini pia mmepata tena muda mrefu kuendelea kujiandaa. So far maandalizi pale pale kama
Mwalimu apite.
hapa fresh.
Yaani mngerudi nyuma mngekaa vizuri wote.
Mbania kwa mmoja mmoja. Hapa hapa. Hapa fresh wanangu.
Hapo fresh.
Hapo fresh. Mfaume, kwanza tuambie kuelekea pambano hili maandalizi yako na kiu ya kutaka kuwafurahisha mashabiki zako.
Kabla sijawaambia na kabla sijawaambia Watanzania wote kwa ujumla, niwapongeze media zote Tanzania kujitokeza hapa. Nyinyi watu wa kazi, asanteni sana kwa kusupport boxing mpaka kufikia ni juhudi zenu. Kuhusu Pialali, Pialali sio bondia ya kumbeza, ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nilikuwa namsubiri na amejaa, ameingia kwenye 18. Mimi sichezi sijui kusema sijui mziki, sijui nicheze sijui vichwa nini, hakuna. Mimi nacheza boxing na niko na mwalimu bora, amewatoa mabondia wengi, wakina mwalimu Cheka, wakina mwalimu Mashari, wakina Francis Cheka, wote wamepitia kwake. Kwa hiyo kuhusu mechi hii ya Pialali na Mfaume ni kama tembo kufa nyani. Sijasema kwamba nambeza, ni bondia mzuri, ila kwamba hawezi kumaliza raundi 10, raundi 12. Ni bondia wa kawaida, na kama mlivyoona Arusha amekata moto mapema. Hivyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa boxing, tayari tumeshakaa mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mbali. Kwa hiyo kabla mwezi wa 9, mwezi wa 6 na pambano kubwa la kimataifa. Naanza kumpiga bondia kutoka nje hapa ndani, alafu anakuja kufuata Pialali. Kwa hiyo nampiga huyu wa kimataifa na kupiga Pialali. Hivyo kwamba Mr. Msupu mjomba mkono niko msimamizi wa hapo.
Kwa muda huu mapambano yako double ndani ya wakati mmoja haitakuwa na athari popote?
Mwezi wa 6 na mwezi wa 9, miezi mitatu mitatu. Kwa na muda mzuri wa kurelax na kuenjoy kufanya mazoezi. Hapa kwenyewe niko fit mechi kesho. Amani bondia yoyote wa aina yoyote, kwa sababu boxing ndio kazi yangu, boxing ndio maisha yangu. Na kuhusu Pialali, usizungumzie kwanza kuhusu Pialali mwezi wa 9, mwezi wa 9. Ndugu zangu wa Manzese, kwa sababu karibu na Manzese ni karibu. Ndugu zangu wa Manzese, Manzese sio mbali, tutaenda kumzika Pialali. Mamangu umemsikia akasema nikaze buti asitoboe raundi ya 3. Kwa mama anataka KO. Na kocha wangu amesema tunapiga wapi? Tunapiga Kilomelo, tunapiga kichwa, tunapiga sehemu zote zile hatari. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wapenzi wa ngumi wakae mkoa wa kula kuja kushuhudia mapambano, kuja kutazama mauaji.
Mfaume, ulisema kwamba katika mkataba ambao mmesaini hata mtu akipata kati pambano litaendelea. Kwa
Tumejiandaa vizuri kwa mapambano haya. La kwanza hili ambalo litakuja ambalo linaandaliwa na PAF mwezi wa 6, kisha tunakuja kucheza na PLR. Kwa hiyo Watanzania wakae wajue kuwa bondia wao wanaingia kwenye kazi mbili, moja ya kimataifa, moja hapa nyumbani. Ila napenda kuwaomba sana viongozi wote wa TPBRC kuwa wasimamie haki na usawa, kwa sababu ile boxing iliyopita ile ya Mfaume na PLR Arusha hawakutenda haki, kwa sababu bondia alipata cutting raundi ya kwanza.
Kwa nini?
Huu ni mchezo wa kupigana, lazima muumie. Kwa hiyo mabondia wangapi wanachalika, tunaona wanaendelea. Ile ni kuwanyima fursa wa Tanzania wa kuona nani boxing.
Kitaalamu wanasema ilitokea juu ya jicho, damu zikawa zinavujia nje, mka shida kutazama.
Hakuna damu iliyokuwa inavuja pale, nyinyi wenyewe mliona. Kuna dawa ya kukata damu na mafuta pia ya Vaseline, ukiweka tu damu inakata. Yaani PLR pale alikuwa anawekewa tu ile, anaendelea kucheza boxing. Lakini Watanzania wametoka hapa mpaka Arusha, wametoka wengine Kenya, wamekwenda pale, lakini matokeo yake wamerudi hawana furaha kwa sababu wamenyimwa ile fursa. Sasa huu mchezo wa boxing ni vita, sio labda starehe kama mziki nini tofauti. Huu mchezo wa kupigana na ladha yake, huu mchezo ni damu. Watu wanapoona damu zinamwagika pale, au mtu anaanguka, mtu anazimia, mtu anakufa, ndio starehe ya boxing. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sisi taifa hili.
Matayarisho ama kambi ni wapi? Nako ama mnabadilisha safari hii?
Sisi tuna kambi nyingi tu. Sisi tuna kambi nyingi kama mnavyojua. Huwa yani huaga tunatafuta ufiti sehemu mbalimbali. Kwa kawaida hatuwezi kuambia ni wapinzani wetu kambi itakuwa wapi, lakini kambi lazima ziwepo. Na sisi siri yetu ya ushindi ni mazoezi. Bondia wetu Mfaume kama mnavyojua Tanzania hapa hatuna bondia anacheza ngumi kama Mfaume Tanzania. Ukichukua ile art yenyewe ya ngumi, art bora ya boxing, hakuna bondia anacheza ngumi kama Mfaume. Anacheza ngumi zenyewe kabisa, kila ngumi utaiona. Jab utaiona, right utaiona, pakati utaiona, bobbing utaiona, duck utaiona, style utaiona, slip zote utaziona, rolling utaziona. Ni bondia ambaye anapigana vizuri, anacheza mchezo wa ngumi. Sasa kama Laza vile tunavyomuona Messi akicheza mpira, basi na Mfaume ndo anacheza boxing hivyo.
Tukiachana na Mfaume, lini tunamuona tena Oscar Richard?
Oscar Richard au Njuju, bondia bora kabisa, mtamuona katika pambano la mwezi wa 6 ambalo linaandaliwa na PAF. Kijana Oscar Richard mtaona ladha zake. Atacheza hapo pambano la raundi 10. Kwa hiyo tegemeeni kuona ladha nyingine za bondia ambaye anapata nyayo za Mfaume Oscar Richard. Naam.
Champion.